Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Twende kwa haraka haraka tuangazie vikosi vya timu zote mbili. Tukianza na Simba Sports Club, tuanze sasa na kikosi chao kile first 11.
Yes, kuna kitu ambacho nimekiona ndani ya Simba msimu huu hadi sasa hivi. Simba Sports Club kuelekea kwenye fainali kashacheza mechi tano. Katika hizi mechi tano walizocheza Simba Sports Club hakuna mechi ambayo amerudia golikipa. Mechi ya kwanza alianza Ayubu Lakred, mechi ya pili akadaka Ali Salim, mechi ya tatu akakaa Hussein Abeli, ambako katika mechi ya tatu Hussein Abeli ndo alitoka man of the match. Mechi ya nne ambako alicheza robo fainali golini alidaka Ayubu Lakred. Mechi ya tano wanacheza nusu fainali golini alikaa Ali Salim. Kwa hiyo kwa rotation hiyo naamini kabisa mechi ya sita golini atakaa Hussein Abeli. Golini atakaa Hussein Abeli, beki namba 2 atakaa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anapokuwa yupo fiti kimwili kiakili, ni beki ambaye anaenda kuanza moja kwa moja katika kikosi cha Simba. Beki namba 3 kama kawaida atakaa Israel Mwenda. Ameonyesha ni muhimili mkubwa sana, ameonyesha upambanaji mkubwa sana, anashambulia, anakaba, anafanya kila kitu ndani ya uwanja. 4 na 5 atakaa Kennedy Juma pamoja na Chifondi Malone. Japokuwa katika mechi ya nusu fainali against Singida tuliona Kennedy Juma alifanya blanda, alitoa pasi ya ovyo ambako ndo alisababisha goli la kwanza kufungwa. Ila kwangu mimi amekuwa ni muhimili mzuri, aerial balls anakaba, mipira ya chini anakaba, ataenda kuanza na Chifondi Malone. Katikati katika mfumo ambao nimeona mwalimu Benchika amekuja nao sasa hivi anaingia na 4-3-3. Katikati pale ataanza Fabrice Luamba Ngoma, Babacar Sarr pamoja na Kanuti. Nini maana kwanza na mfumo huo? Anahitaji kwanza kumanage eneo la kiungo. Hawa Mlandege watakuja na mpira wa nguvu, watakuja na mpira wa spidi. Kwa hiyo cha kwanza kwa hawa watu inabidi watege katika laini ya kwanza. Laini ya kwanza unawatega vipi? Unakuwa na viungo ambao wanaweza kukaba na kuweza kukaa na mali. Unakuwa na viungo ambao wanaweza kupiga pasi za kila aina. Kwa hiyo katika ule mstari wa katikati Ngoma atakopo juu, no, Kanuti atakopo juu, double pivot atakaa Babacar Sarr pamoja na MT midfield teacher. Watu watatu juu atakaa Saido Ntibazonkiza, atakaa Isomba Onana na Jini Otos Baleke. Ndio kikosi ambacho kitaenda kuanza. Hawa watu hivi karibuni wameonekana kama wanaelewana. Luis Jose Miquissone tunaona anajirudi, anafunga, ana assist. Essomba Onana tumeona magoli yake against Singida, ni mchezaji ambaye yuko vizuri japokuwa ana changamoto kwenye matumizi ya nguvu. Saido Ntibazonkiza ndio kiongozi ndani ya Simba kwa sasa hivi, ndio namba 10, ndio mtu ambaye anachezesha safu ya ushambuliaji yote. Safu ya ushambuliaji, kutoa assist, kufunga, kuichezesha, majukumu yapo kwake. Hicho ndio kikosi ambacho naamini kitakwenda kuanza katika siku ya leo against Mlandege.
Tuzungumzie kiwango cha Sal. Hivi ni kweli Simba Sports Club pale wamepigwa au wamelamba dumu? Nimeona kwenye mitandao ya kijamii kuna rumors kwamba kwenye ile mechi ambayo aliicheza ilionekana kama bado hana vitu vile ambavyo pengine Watanzania wengi walitarajia.
Yes, huyu Babacar Sarr bado tuna muda wa kumuona, ukizingatia kwamba hadi anakuja Simba Sports Club alikuwa na timu, alikuwa bado yuko mtaani. Kwa hiyo kwangu mimi anahitaji kupewa muda, ukizingatia na eneo ambalo anakaa kama kiungo mkabaji. Kiungo mkabaji inabidi upate time. Kiungo mkabaji inabidi uwe na nguvu, inabidi uwe na mapafu ya mbwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni kipindi ambacho bado anatengenezwa. Ashakutana na mechi mbili, robo finali aliingia dakika za jioni, katika mechi ya nusu finali against Singida alianza, alicheza vizuri, alijitahidi kadri ya uwezo wake, japokuwa mechi ilikuwa ni ngumu sana. Ni mechi ambayo ilimhitaji awe fit kwa 100%, lakini kwangu mimi ufiti wa Babacar Sarr bado hujawa kwa 100%, bado anahitaji game time, bado anahitaji nafasi, atengenezwe katika uwanja wa mazoezi. Naamini kabisa akiwa fit kwa 100% ni miongoni mwa wachezaji ambao wataenda kuisaidia Simba Sports Club.
Kwa kumalizia, tuzungumze bato ya Simba Sports Club na ya Mlandege. Kwako wewe unatazamaje tukiwa uwanjani pale, unatarajia kuona kitu gani?
Yes, kama nilivyosema, hawa Mlandege ni type ya wachezaji ambao wanatumia nguvu, wanatumia akili na wana spidi. Katika kitu namba moja ambacho Simba atakwenda kukutana nacho leo ni matumizi ya nguvu. Hawa Mlandege hawatohitaji kuwapa nafasi Simba Sports Club. Watataka wacheze tough game kwa sababu washawaona katika tough game Simba Sports Club wanapata shida. Against Jamhuri tuliona jinsi gani walivyopata shida. Against Singida tuliona jinsi gani walivyopata shida. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu wa Mlandege hatotaka kuondoka katika hiyo system. Ataenda kucheza game ya nguvu, atakwenda kucheza game ya speed, atawataga kwenye counter attack. Unajua Simba Sports Club ukiachana na ubora waliokuwa nao, Bado wana madhaifu mengi sana, especially katika eneo lao la mabeki. Wamekuwa wakifanya makosa mengi madogo madogo. Kwa hiyo mwalimu wa Mlandege kupitia haya makosa madogo madogo atahitaji kuwaadhibu Simba Sports Club. Kwangu mimi ni mechi ambayo itakwenda kuwa ngumu, naamini kabisa Simba atakutana na surprise kubwa sana. Hawa Mlandege kuna kitu watakifanya ndani ya uwanja wa mazoezi. Washajua ubora wa Simba uko wapi, washajua madhaifu ya Simba yako wapi. Naamini kabisa wataenda kujituma, watahitaji watete ili kombe. Kwa hiyo kwa Jamhuri alishajua ubora wa Simba uko wapi. Ubora wa Simba katika Mapinduzi Cup unaanzia pale kwa MT, midfield teacher Fabrice Luamba Ngoma. Ndio maana sishangai katika mechi ambazo amecheza za Mapinduzi Cup Ngoma amechukua man of the match mara mbili. Kwa hiyo ukifanikiwa kumdhibiti Ngoma ambaye ndani ya Simba ni kama skana, ana distribute mipira. Mipira ya Simba kushoto kulia inatokea kwake. Yeye ndo anaishape timu. Anaamua Simba icheze kupitia kushoto, anaamua Simba icheze kupitia kulia. Sehemu ya pili ya hatari ya Simba ni eneo lake la watu watatu, ambako kwenye msimu huu tumeona akicheza Essomba Onana, tumeona ubazi wa kushoto akicheza Luis Jose Miquissone, katikati akikaa Saido Ntibazonkiza. Hawa watu wana ubora mkubwa, ni watu wenye standard kubwa, ni watu ambao washacheza mechi nyingi kubwa. Huyo Onana ambaye tunamuona amekuja Simba Sports Club akiwa MVP huko msimu uliopita. Huyu Saido Ntibazonkiza msimu uliopita goli 17, assist 12, alikuwa mchezaji bora ndani ya Simba. Huyu Luis Jose Miquissone tumeona ndo anajirudi, ana shida kutafuta namba katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo huu utatu mtakatifu umeonekana una madhara makubwa sana. Jamhuri alichokifanya walikaba man to man marking. Hawa watu ukiwafanyia man to man marking wanakuwa wanakabika. Huyo Onana hana nguvu, ni striker ambaye ana spidi, ana ufundi ila nguvu hana. Huyu Saido Ntibazonkiza ana spidi, ana ufundi, nguvu anayo, lakini kutokana na umri wake akipata striker, akipata beki ambaye anajua kugonga naye ni vizuri kukabika. Kwa hiyo kwa Jamhuri mwalimu wao aliweza kuwastadi vizuri Simba katika uwanja wake wa mazoezi, alijua Simba wana madhara gani, alijua Simba wakabi wapi. Tukija katika mechi ya pili ambayo Simba alicheza nusu fainali, anacheza against Singida. Ni mechi ambayo ilikuwa ina ugumu sana kutokana na hawa watu kukutana katika hatua ya makundi. Simba Sports Club anachomoa goli za dakika za jioni kabisa kutoka kwa kiungo wao huyu ambaye nimemuongelea Fabrice Luamba Ngoma. Katika hatua za penati alisalimu anabeba Simba Sports Club, Simba anafanikiwa kupita. Kwa hiyo
Unadhani kutakuwa kuna ugumu kiasi gani kwa Mlandege kuendelea kulitetea taji? Ambao msimu uliopita 2022, 2023 wao ndo walikuwa mabingwa. 2023, 2004 wanakutana na Simba fainali.
3-24 wanakutana na Simba. Yeah. Yes, kwanza kwangu mimi Simba Sports Club ukimuuliza nini anachokihitaji msimu huu atasema ili kombe hataki kulipoteza. Simba amekuwa akifeli sana katika hizi fainali. Kabla ya mechi ya leo Simba Sports Club kashacheza fainali 9. Katika hizo fainali 9 alizocheza amechukua 4 tu, amepoteza fainali 5. Na katika timu ambazo amepoteza nazo fainali, ashapoteza fainali against Yanga, ashapoteza fainali against Azam, ashapoteza fainali against Mtibwa. Kwa hiyo kwa siku hii ya leo ili kombe ana shida nalo sana. Hataki kuwa na rekodi mbaya. Anataka angalau kwenye rekodi yake ana fainali 10, amechukua 5, amepoteza 5. Kwangu mimi Mlandege ameenda kukutana na mtihani mgumu sana. Kuna maswali magumu sana leo inabidi ajiandae kuulizwa na Simba Sports Club, kuanzia katika safu ya mabeki, safu ya viungo, safu ya shambuliaji. Na aina ya wachezaji ambao wapo Simba ni wachezaji ambao wanahitaji namba. Luis Jose Miquissone anahitaji namba, Babacar Sarr anahitaji namba, Jean Othos Baleke ameonyesha kudrop hivi karibuni, juzi tuliona amefunga goli against Jamhuri, lakini bado naye ana shida, ana ups and down ya kiwango chake, naye anahitaji kuonesha ubora wake. Kwa hiyo Mlandege inabidi ajipange. Mwalimu wa Mlandege kwenye uwanja wake wa mazoezi inabidi awaambie wachezaji wake kitu kimoja. Ukiachana na mbinu zake, ukiachana na mifumo yake, jinsi gani ya kujitoa, upambanaji ndio utaenda kuwabeba katika fainali hii ya leo. Nje ya hapo, Mlandege atakuwa na kazi kubwa sana kumdhibiti Simba ambaye anahitaji ili kombe.